Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mziki umebadilika sana, unaweza kusema hata wa magiant wawili Alikiba na Diamond Platnumz wamebadili mfumo wao wa kimaisha kwenye mitandao ya kijamii. Nowadays hatuoni zile hekaheka za kujibizana, lakini kuna staili mpya ambayo wamekuja nayo ambayo imekuwa kibiashara zaidi. Alikiba nao yupo kwenye media na tunaona the way anavyo challenge media zingine ambazo amezikuta, kwa kuwa radio yake mpaka sasa inazidi kufanya poa. Lakini vile vile Diamond Platnumz ni mtu ambaye ukizungumzia media huwezi kumwacha, kwa sababu tayari media yake ya Wasafi Media ni kubwa sana. Sasa ushindani wa Alikiba na Diamond Platnumz sasa hivi umetoka kidogo kwenye mziki na umehamia kwenye media, na ukiangalia katika mambo mbalimbali ambayo yanaendelea utagundua kwamba wanatupiana vijembe, lakini vya chini kwa chini. Nadhani wale ambao wanaofuatilia sana muziki kwa karibu ndio ambao wataelewa ni vijembe vipi ambavyo mimi navizungumzia. Kama una kumbukumbu nzuri ni kwamba wiki kadhaa zilizopita Diamond Platnumz alitetemesha sana mtandao wa Instagram na Twitter juu ya vibwenga ambavyo alikuwa akiposti kwenye mitandao. Kabla hajafanya show yake ya Serengeti, Diamond Platnumz alianza kutuambia kwamba bosi anakuja, bosi anakuja. Hiyo ndo slogan ambayo alikuwa nayo kwenye mitandao ya kijamii, na baadaye tukaona akafanya press conference ya kwamba kuna show anaiandaa na Serengeti, lakini baadaye akaja akatuambia kwamba bosi ambaye alikuwa anasema anakuja ni yeye mwenyewe kutangazwa kuwa balozi wa Serengeti. Sasa baada ya Diamond Platnumz kufanya hayo na kuyamaliza, mambo yakaenda viral, akafanya show pale viwanja vya Posta Kijitonyama, show ikawa Kinyamwezi, akatrendi kwa issue ya mpenzi wake wa zamani ambaye anaitwa Sara. Alikiba naye amekuja na jambo lake, na nadhani jana ndio imekuwa kikomo cha hilo jambo. Lakini ukiangalia slogan ya King Kiba na ile slogan aliyotumia Diamond Platnumz katika swala la dili yake na Serengeti ni kama kinamna fulani hivyo wanajibizana, lakini kiakili zaidi, kwa sababu Diamond Platnumz alitumia bosi anakuja. Sasa ukiangalia majuzi Alikiba ametumia mpambanaji anakuja. Sasa ukiangalia hii mpambanaji na boss inaonyesha kwamba kuna design hapa wanajibizana. Alikiba amemjibu Diamond Platnumz kwamba wewe si tajiri kaka, lakini sisi ni wapambanaji, kwa hiyo tunakuja kupambana na tunaamini tutafanikiwa. Sasa baada ya Diamond Platnumz kutangaza kwamba bosi anakuja, kama nilivyokueleza hapo awali, alipewa ubalozi na Serengeti, pombe ambayo inatengenezwa hapa hapa nchini kwetu. Kwa hiyo baada ya kupewa huo ubalozi ndo akawa anamaanisha kwamba ile bosi anakuja ilikuwa ni yeye kupewa ubalozi wa Serengeti. Na Alikiba naye alivyotuambia mpambanaji anakuja, walio wengi walihisi kwamba ndo anaenda kuwatambulisha baadhi ya watangazaji wa Crown ambao bado hawajatangazwa na kutambulisha labda vipindi rasmi, lakini kilichotokea usiku wa kuamkia leo ni Alikiba kutangazwa kuwa balozi wa Stanbic Bank. Kwa hiyo hii inaleta maana ya kwamba ile slogan yake ya kwamba mpambanaji anakuja inamjibu Diamond Platnumz, yeye aliyesema bosi anakuja. Kwa hiyo bosi na mpambanaji nao wapo kwenye mivutano ya kimitandao, haswa kwenye upande wa biashara ya radio. Hii ni nzuri kwa sababu inazidi kuleta chachu kwenye upande wa media hapa nchini, na naamini tutazidi kuona mambo mengi sana makubwa yakitendeka, kwa sababu mpaka sasa naamini Diamond Platnumz anazidi kuongeza juhudi ili kuhakikisha kwamba Crown Media isije kuifikia Wasafi Media, na vile vile Alikiba na yeye anazidi kuongeza juhudi kwa zaidi ili media yake iweze labda kuja kuwa kubwa zaidi ya media yoyote hapa nchini. Nadhani kwenye kumtambulisha Salim Kikeke kama mmoja wa wanafamilia wa Crown, uliona the way vijembe vilivyotumika kwenye simu ambayo Salim Kikeke alikuwa anapigiwa. Kuna simu moja iliingia ya Kisingeli FM. Kwa wale ambao wanazoea kusikiliza radio za Tanzania wanajua radio number 1 kwa kusupport Singeli ni radio gani. Lakini pia kuna simu nyingine iliingia ya Wachafu FM. Nadhani hii ukigeuza unapata majibu gani? So ni hayo ambayo nilitaka kukusanua kuhusu hizi slogan mbili ambazo Diamond Platnumz na Alikiba wamezitumia hivi karibuni. Diamond Platnumz alitumia bosi anakuja, Alikiba akatumia mpambanaji anakuja. Sasa tunazidi kuangalia kipi kitakachoendelea kati ya boss na mpambanaji, nani atakuwa winner wa hii battle. Mimi nikuombe tafadhali, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hujachelewa bado, na time nzuri ya kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na baada ya kusubscribe hakikisha unabofya alama ya kengele ili wa kwanza kupokea taarifa mbalimbali kutoka hapa kwetu Mino TV. Tupo kwa ajili ya kukusogezea zile updates zote ambazo zinazidi kutrendi mitandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.